Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapoa nguvu na Mabati Bora TZ. Hii ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote, bei yakiwa ndani, waranti ya muda mrefu miaka 10, na ukinunua bati utapata misumari pamoja na usafiri bure. Kama itoshi, waranti yake ni miaka 10 ya uangalizi, na mabati ukinunua kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Karibu, tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data bwana. Muda huu nataka tukazungumze kidogo kwa kumtazama Hafiz Konkon, miongoni mwa wachezaji ambao katika ushindi wa Yanga wa mabao 5-0 dhidi ya KMC, na yeye akaweka bwana goli lake, goli la tatu kwa Yanga limefungwa na Hafiz Konkon. Ramadhani Mbwaduke, niambie kiwango chake huyu mwamba kimekaaje baada ya kuweka hilo goli, lakini pia ukitazama kwa jinsi ambavyo ametumika kwenye dakika ambazo mwalimu Gamondi amempa nafasi, mambo yako vipi na changamoto zimekaje kaje kwa upande wake, na nini hasa ambacho kifanya huenda kwa bora zaidi na kuwafurahisha wananchi ambao wameweka imani kubwa sana kwake Hafiz Konkon? Karibu mzee wa data.
Yes, Bwana Cisco, Hafiz Wontah Konkon alichokifanya leo hakika ndicho ambacho Yanga wamekuwa kikihitaji, na bila shaka akiendeleza namna hii ataweza kutimiza kile ambacho Yanga wanakitaka kutoka kwake akiwa kama mshambuliaji kinara pindi mwalimu Miguel Gamondi atakapopanga kikosi chake kwa mfumo wa 4-2-3-1. Hapo ni baada ya golikipa tukimaanisha. Ndio. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwamba leo ameingia katika dakika 64 kama tunakumbuka vizuri. Kufika dakika 69 akafunga bao. Na hiyo ndiyo kazi ya mshambuliaji kinara. Afanye anavyoweza, lakini kikubwa kinachotakiwa ni kupachika bao. Sasa hili maana yake ni wake up call, ni uamsho kwa nani? Kwa Kennedy Musonda, kwamba akipangwa katika nafasi ile basi awe na nidhamu kiuchezaji, kuhakikisha kwamba hachezi mbali, kuzengea zengea nafasi, kunusa mipira ya kufunga. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kennedy Musonda leo ndiye alianza katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Mwalimu Miguel Gamondi alimpanga kama mshambuliaji kinara katika mechi yao hii dhidi ya KMC na kushinda mabao 5-0. Kati ya wafungaji Musonda hakufunga. Hiyo sio issue wala sio tatizo. Isipokuwa kwa namna ambavyo mwalimu Gamondi amepanga kikosi chake, ni dhahiri mchezaji ambaye anapangwa kama mshambuliaji kinara alitakiwa atulie mara nyingi katika cheza yake, awe pale karibu kabisa na lango la wapinzani ambao ni KMC. Kwa lugha nyingine, muda mwingi awe akipambania nafasi, akinusa nafasi za kufunga, huku akiwa anawasumbua zaidi walinzi wakati wa KMC. Hapa tunazungumzia Shemvuni Juma pamoja na nani? Pamoja na Twalib Nuru. Yes, hivyo ndivyo alivyopanga mwalimu Gamondi, kwa sababu katika viungo wa ushambuliaji watatu walikuwa wapishi wazuri mno kiasi kwamba kumhakikishia Kennedy Musonda asiwe na kazi kubwa ya kuzunguka zunguka, bali awe na nidhamu ya kucheza katika eneo lake la ushambuliaji wa kati ili alishwe afunge. Ndiyo, kwa sababu nyuma yake katika viungo wa ushambuliaji watatu kulikuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu na kasi. Hapa nazungumzia Jesus Moloko, alikuwa akitokea upande wa kulia, of course baadaye alikuja kutoka, lakini nazungumzia kuwapo kwa Pacome Zouzoua, lakini kuwapo kwa Stephane Aziz Ki. Hawa watatu tuliowataja hapa wanatosha kabisa kulisha mipira ya kutosha kwa mshambuliaji kinara ambaye alikuwa ni nani? Ni Kennedy Musonda. Lakini sio hilo, mabeki wa pembeni wa Yanga ambao katika mfumo wa 4-2-3-1 hutakiwa watekeleze majukumu yao nusu kwa nusu, kwa maana ya 50% katika kuzuia, 50% katika kushambulia. Walikuwepo pia wachezaji wenye kasi wazuri wa kutekeleza vyema 50% ile ya kushambulia pindi timu inapofanya hivyo. Hapa nazungumzia beki wa kushoto Nickson Kibabage ambaye anapovuka mstari wakati wa uwanja wanaposhambulia Yanga, yeye anakuwa kama kiungo mshambuliaji kabisa, mzuri katika kutoa pasi za mabao kutokea upande wa kushoto. Na hilo alilifanya hata katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo akiwa amechezea timu mbili tofauti msimu uliopita, Mtibwa Sugar na baadaye Singida Big Stars, alikuwa ametoa pasi saidizi za mabao takribani 4, lakini pia akifunga mabao ya idadi hiyo. Nickson Kibabage ni kwa sababu ya uwezo wake huo wa kuweza kumaliza au kuongeza mapana ya uwanja akiwasumbua mabeki wa pembeni wa timu pinzani ambao ni wa kulia, na kisha kupiga crosses ili zitumiwe na washambuliaji wa timu anazochezea.
Lakini kwa kulia alikuwepo beki Kouassi Attohoula Yao almaarufu kama Yao Yao. Yeye inafahamika cheza yake huwa ni kama kiungo mshambuliaji kabisa, kama playmaker pindi timu inapokuwa inamiliki mpira na kushambulia. Alifanya hivyo tangu wakati akichezea ASEC Mimosas, hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo alitoa pasi saidizi za mabao 2 na kuisaidia ASEC kufika hatua ya nusu fainali ikiwa imepachika mabao 8. Mabao mawili yalitokana na pasi zake za saidizi 2. Lakini pia alikuwa ndiye kinara wa kupiga crosses ndani ya ASEC Mimosas kutoka hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika mpaka nusu fainali akiwa amepiga cross 8 kwa mafanikio. Sasa yeye alikuwemo pia. Lakini tunavyozungumzia Jesus Moloko katika kombe la shirikisho kwa mfano barani Afrika, Yanga ilifika fainali na kukosa ubingwa kwa tofauti tu ya kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini ya CAF, kwa sababu walifungwa 2-1 kwa Mkapa na USM Alger, away kule Algeria wakashinda 1-0, matokeo yakawa 2-2. Waliowezesha Yanga kufika fainali ni pamoja na Jesus Moloko ambaye alikuwa ndiye kinara ndani ya Yanga kwa kupiga crosses nyingi zenye mafanikio. Alipiga cross 8. Kwa hiyo bwana Sisco na watazamaji wako utaona hapa hawa mabeki ukichanganya na hawa viungo ambao ni Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, pamoja na mabeki hawa pembeni niliowataja, unaona kana kwamba Musonda alikuwa na kila sababu ya kutulia pamoja na Stephane Aziz Ki ili aletewe mipira afunge. Lakini kwa bahati mbaya sana kwa Musonda leo hii hakuwa anatulia katika eneo lake la kati. Matokeo yake mipira mingi ya kulishwa ilimkuta wakati mwingine hayupo katika eneo hilo, na hivyo akakosa nafasi ya kufunga au ilimfikia hakuitumia vizuri. Matokeo yake bwana Sisco, Yanga ilipoteza nafasi kadhaa za kufunga, baadhi zilitokana ama na umahiri wa golikipa Wilbrod Maseke wa KMC kwa kucheza mipira iliyopigwa na wapigaji akiwamo Musonda, au Musonda kupiga nje pamoja na wachezaji wengine wa Yanga, lakini hapa namtaja Musonda kama mshambuliaji kinara. Yanga walikosa mabao kufunga katika nafasi walizotengeneza wenyewe, maana walijitengenezea nafasi nyingi, dakika 11, dakika 13, dakika 24, dakika 27, dakika 28, dakika 41, dakika 42, dakika 43, 44, 51, 54, 65 pamoja na dakika 72. Hizi nazikumbuka mimi kwa haraka haraka. Ziliwahusisha wachezaji kadhaa of course, lakini kati yao alikuwamo Kennedy Musonda. Kwa mfano katika dakika 51 ninayoelezea ilikuwa ni pasi nzuri sana aliyopigiwa na Mudathir Yahya basi, lakini akakosa. Yes. Amini dakika 44, sorry, sio dakika 51, dakika 44 alipigiwa pasi nzuri sana na Mudathir Yahya basi, Kennedy Musonda akakosa. Kwa hiyo kosa kosa za Musonda na wengine, lakini alipokuja kuingia Hafiz Wonta Konkon katika dakika ya 64 alionekana tatizo hili anaenda kulimaliza, kwa sababu yeye alikuwa na nidhamu sana katika eneo lake la kusimama, akiwa kama mshambuliaji kinara, akisubiria kulishwa na viungo waliokuwa wakileta mpira mfululizo pamoja na mshambuliaji msaidizi. Hapa mara kwa mara alikuwepo Stephane Aziz Ki wakipishana na Pacome Zouzoua. Yes, matokeo yake Hafiz Wonta Konkon alihitaji dakika 5 tu za kuamu uwanjani kuifungia Yanga bao. Ndio, alifunga bao katika dakika 69. Wengine wanaweza kusema lilikuwa bao papatu papatu. Sawa, ndiyo kazi ya mshambuliaji kinara, ni kupachika mabao. Haijalishi amefunga kwa ugoko, kwa pua, kwa mdomo, kwa tumbo, kwa goti, vyovyote vile kinachotakiwa ni bao. Sasa aina ya uchezaji wa Yanga hii ya Mwalimu Gamondi ambayo ina kasi sana, ambayo ikivuka mstari wakati wa uwanja kasi hiyo inaongezeka maradufu, hususan mita 25 kutoka kwa wapinzani, ikiwa ndo falsafa za Mwalimu Miguel Gamondi, inamiliki sana mpira, basi inahitaji mshambuliaji mtulivu pale katika eneo la wapinzani. Sasa Hafiz Wonta Konkon bwana Sisco, ambaye urefu wake ni futi 6 na inchi 1, bila shaka kwa kile alichokionyesha leo, akiendelea kukionyesha zaidi na afu Yanga wakacheza kwa namna walivyocheza dhidi ya KMC, bila shaka atapachika mabao mengi tu. Yes, kwa sababu yeye sifa zake alizozionyesha leo hii ni pamoja na kuwa pocha, kujua wapi pa kusimama ili mpira umjie afunge, na kwa sababu walishaji wapo, basi inampunguzia huo ulazima wa kwenda kushoto, kulia, kati, ambao Kennedy Musonda amekuwa akifanya hivyo. Pengine huwezi kumlaumu sana Kennedy Musonda, inatokana na ukweli kwamba katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine, Yanga washambuliaji wake wakati walikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha hawasimami tu sehemu moja, bali kwenda kushoto, kulia na wakati mwingine kudrop deep, kuja chini kabisa kufata mipira wenyewe, kwa sababu kulikuwa hakuna walishaji wa kutosha hiyo mipira. Kwa mfano, alikuwepo Bernard Morrison katika Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mechi 30 za Yanga yeye alicheza mechi 15 tu, na katika mechi 15 alicheza dakika 605, akatoa pasi saidizi za mabao 4, akafunga mabao 5. Utaona namna gani ambapo huduma haikuwa ya kutosha kutoka kwa yeye Morrison. Lakini pia kulikuwepo na Tuisila Kisinda, yeye katika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi 21 alicheza dakika 1171, akatoa pasi saidizi ya bao 1, kafunga goli 1. Unaona huduma yake ilikuwa haba. Hata katika kombe la shirikisho barani Afrika, Morrison katika mechi 12 ambazo Yanga alicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, alicheza mechi 4 tu, dakika 78, akafunga goli 1, hakuwa na pasi saidizi ya bao, hakuwa na cross Morrison. Ndio. Sasa katika hali kama hiyo unaona kana kwamba washambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda, Mzize, mara zote walipopangwa walilazimika kufanya kazi ya ziada kutafuta mipira ili wakafunge. Lakini pia Tuisila Kisinda kwenye kombe la shirikisho yeye alicheza dakika 515 katika mechi 11 alizocheza kati ya mechi 12 za Yanga. Alipiga krosi 10 katika krosi 10 alizopiga zilizofika zilikuwa krosi 2 tu. Of course alifunga goli 1, alitoa pasi saidizi ya bao 1. Lakini unaona malisho yake kuwapelekea washambuliaji hayakuwa kwa kiwango bora. Hapa nimetaja mfano wachezaji hao wawili. Sasa bila shaka Kennedy Musonda aliathirika uchezaji huu, kwa maana kwamba ukiwa mshambuliaji basi uende kushoto, kulia na kurudi nyuma kufuata mipira. Sasa anasahau kwamba Yanga hii katika hizi mechi chache zilizoonekana, mechi ya kilele cha siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi katika ngao ya jamii walizocheza dhidi ya Azam, dhidi ya Simba, lakini mechi ya awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika waliocheza dhidi ya Asas, Yanga imeonekana kana kwamba viungo wake wa ushambuliaji ni wazuri mno katika kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni wajibu wa Kennedy Musonda kuhakikisha anapocheza basi afanye walau kama alivyofanya Hafiz Wonta Konkon katika dakika alizocheza leo hii baada ya kuingia katika dakika 64, kwa maana kwamba asicheze mbali na eneo la karibu la lango la wapinzani, kwa sababu mipira itamjia tu, wapishi ni wengi. Haimaanishi kwamba asifanye majukumu mengine kabisa katika mechi, kwa maana kwamba asirudi nyuma, asiende kushoto na kulia, hapana, afanye hivyo, lakini mara chache. Mara nyingi awe pale katikati ili kusubiri mipira ambayo ataletewa ya kutosha, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli akiwemo anatoa mipira mizuri sana, Pacome Zouzoua, Jesus Moloko kama alivyodhihirisha katika kombe la shirikisho barani Afrika ambako alipiga kwa mafanikio krosi 8 na kwa kinara kupiga crosses, basi ataendeleza hilo. Lakini pia Mudathir Yahya basi amekuwa akifanya hivyo, hata leo hii amepiga mipira kadhaa kwa Musonda hakuitumia. Lakini pia Khalid Aucho Doctor, ingawa ni miongoni mwa wale viungo wa ulinzi wawili katika mechi ya leo dhidi ya KMC, lakini huwa anatoa mipira ya kwenda kwa washambuliaji ili wafunge. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika alitoa pasi saidizi za mabao 4 huyu Khalid Aucho Doctor. Kwa hiyo anaweza kufanya jukumu hilo, lakini Kouassi Attohoula Yao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mechi 10 alizocheza ASEC Mimosas, kama nilivyokuambia ni kwamba yeye alitoa pasi saidizi za mabao 2 kati ya mabao 8 waliofunga ASEC. Kwa hiyo hata beki wa kulia wa Yanga Kouassi Attohoula Yao akicheza analisha mipira vizuri tu kwa mshambuliaji. Vivyo hivyo kwa Nickson Kibabage. Kwa hiyo nachosema ni kwamba Hafiz Wonta Konkon leo hakugusa mipira mingi. Leo hii mwingine anaweza kusema kama hakumuona sana, lakini kile alichokifanya ule muda mwingi aliokuwa akisimama kuwasukasuka pale kina Twalibu Nuru pamoja na Shemvuni na kuwalazimisha mabeki kama kina Rogers nao kulazimika kuingia ndani kuja kusaidia kuzuia. Lakini pia Rahim Shomari na baadaye Kenny Ali Mwambungu wakati alikuwa ameingia. Hii ndio kazi ambayo Kennedy Musonda anatakiwa kuiongeza, kuifanya kwa usahihi pindi atakapopata nafasi ya kucheza katika Yanga msimu huu wa 2023-24 kwa michuano mbalimbali, kwa maana kwamba asimame zaidi pale kati pindi kikosi kikipangwa kama alivyopanga leo Mwalimu Gamondi, kwa sababu jukumu lake ni kusubiri kulishwa ili ale. Hana sababu ya kuzunguka zunguka sana na kusababisha wenzake wanapiga mipira yeye hayupo. Naamini Bwana Sisco na watazamaji wako, hili Kennedy Musonda anaweza kalifanya vizuri Na hususan kwa kujifunza kwa mwenzake Hafiz Wontah Konkoni ambaye dakika chache akafunga bao. Kafunga bao la papatu papatu, lakini ndivyo inavyopaswa kufanywa na mshambuliaji kinara wa Yanga pindi Mwalimu Gamondi akipanga kikosi kama leo hii. Asimame pale kati, mipira itamjia, afunge kwa namna yoyote, alimradi afunge, afunge, afunge. Sasa Walter Konkon ameanza. Je, ataendeleza makali haya ambayo aliyaonyesha katika msimu uliomalizika akiwa na klabu yake ya Bechem, akafunga mabao 15 katika mechi 24 za ligi kuu ya Ghana, wengine wakisema mechi 26 katika baadhi ya vyanzo. Lakini vyovyote vile anaonekana ni mtumiaji mzuri wa hiyo mipira inayomjia katika eneo la kati kwa urefu wake, akitumia zaidi mipira ya kichwa ikija, lakini pia hata kwa miguu, lakini pia mipira ya kugombania kama alivyofanya leo dhidi ya KMC. Cha muhimu, Walter Konkon akiendeleza haya na aina ya uchezaji wa Yanga atafunga mabao mengi. Lakini Walter Konkon akiendeleza haya, maana yake amuamshe, na bila shaka atamka Kennedy Musonda ajue kwamba Yanga hii kwa mshambuliaji kinara anahitaji utulivu pale kati, mipira itamjia, isipokuwa anachotakiwa kuongeza na kuhakikisha kwamba akipata nafasi basi akipiga liwe bao na si vinginevyo. Tunajua Kennedy Musonda msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara aliingia katika dirisha dogo la usajili, alicheza mechi 8 dakika 450, alipiga mashuti 15, 9 alilenga lango, lakini akafunga mabao mawili tu. Lakini kwenye kombe la shirikisho alipiga mashuti 11, 6 alilenga lango, akafunga mabao matatu, akatoa pasi saidizi za mabao matatu na kuchangia mabao 6 kati ya mabao 17 waliofunga Yanga kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Sasa hali hiyo anapaswa ifanyie kazi katika ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine ambayo Yanga wanashiriki, kwa sababu asipofanya hivyo, asipokuwa makini na nidhamu katika kusimama eneo la kufunga, basi Hafiz Wontah Konkoni bila shaka ataendeleza kile alichokionyesha na kupata nafasi zaidi. Hivyo kumlazimu mwalimu Miguel Gamondi kuangalia namna gani ya kumtumia Musonda, atokee tena pembeni ambako amezoea sasa kukimbilia zaidi, badala ya nafasi ya kati ambayo ndio ambayo Yanga walimtwaa kutoka Power Dynamos, ambako mpaka anachukuliwa na Yanga kwenye ligi kuu ya Zambia alikuwa ameshafunga mabao 11 katika mechi 16 alizocheza, ama la. Hilo ndo la kuzungumza na kusubiri. Lakini kwa sababu swala lako lilimhusu zaidi Hafiz Wontah Konkoni, Bwana Sisco na watazamaji wako, naamini kwa namna alivyokuwa akisimama leo hii pale mbele atafunga mabao mengi kila mara akipata nafasi ya kucheza, na kisha Yanga ikatengeneza nafasi nyingi kama ilivyotengeneza leo. Shukran jazilan.
Yes, ni kushukuru sana mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, hakika akiyafanya hayo ambayo amezungumza, wananchi watatarajia makubwa sana na tutaona mengi sana kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2023 2024. Huyo ndio Hafiz Konkoni. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nyuma ya kamera ni Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.